Wahindi wako mwaka tofauti sana na sisi.
Sana. Nilikuwa sijui lakini nimejua sasa.
Tueleze.
Na jamii ya Hindu humu nchini imejiunga na wenzao kote duniani kuadhimisha mwaka mpya wa 2081 kulingana na kalenda yao.
Sherehe hizo ziliadhimishwa kwa maombi wakati wa kutoa sehemu ya sadaka zao ya mavuno na vyakula wavipendavyo vilivyotolewa kama zawadi kwa afya yao nzuri. Tazama.
Jumamosi asubuhi katika hekalu ya Wahindi ya Babs Shri Swaminarayan jijini Nairobi. Ni tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2081 kulingana na kalenda ya Kihindi inayofahamika kama Gujarat. Wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, watu wa jamii ya Wahindi walijitokeza kwa wingi kusherehekea mwaka mpya miaka 77 mbele ya kalenda ya kawaida. Sherehe hizi zinahusisha maombi, matoleo na nyimbo za kumshukuru Mola anayefahamika kwa lugha ya Kihindi kama Bhagwan. Hapa vyakula vya aina 1525 vya watu wasiokula nyama vimetayarishwa, ambavyo baadhi yao vitatolewa kwa Mungu kama shukrani.
The tradition is that we offer our first meal to the Lord. The Lord has given us everything, but this is the little we can give back, asking for prayers, asking for success, asking for purity, and asking for good health and spirituality. And this is our little we can do by offering traditional varieties of food.
Dini ya Kihindi inapiga marufuku ulaji wa aina yoyote ya nyama. Wanawake hutekeleza wajibu muhimu nyakati za sherehe kama hii kwa kutayarisha vyakula na kupamba hekalu miongoni mwa majukumu mengine.
Put rangolis at the entrance, and rangolis are beautiful paintings that they put at the entrance of the house to bring in prosperity and just positivity.
As you have seen, they've prepared 1,525 dishes very lovingly, and they're being offered to God. And they usually selflessly help out anywhere they can, whether it be the accounting department, ushering people, decorating, cleaning. So basically ensuring that the event goes on successfully.
Tilio Marco, Dira ya Magwiji.